Fidel Castro inawezekana akawa binadamu aliyenusurika kuuawa mara nyingi zaidi hapa duniani, kuanzia sumu, virusi, mabomu mpaka wanawake, vyote vilishindwa kumwondoa duniani ndani ya miaka 48 hadi pale alipofariki kwa kifo cha kawaida mwaka 2016 akiwa na umri wa miaka 90. Fidel Castro aliboresha ukomunisti katika maeneo makubwa ya Cuba na baadaye akaingia ikulu baada ya kumpindua dikteta na kibaraka wa mabeberu aliyeitwa Fulgencio Batista na kutawala nchi hiyo kwa zaidi ya miaka 30 na baadaye akamwachia kaka yake aitwaye Raul Castro. Kwa macho ya mataifa ya kibepari, Fidel Castro alikuwa ni dikteta, na hii ni kutokana na kutokwenda sawa sawa na matakwa yao kama ilivyozoeleka kwa nchi ambazo zinasapoti sera za kibepari. Hivyo, kutokana na hilo, nchi nyingi za kibepari hasa Marekani walihitaji mtu ambaye ataendana nao kama ilivyokuwa kwa Rais Batista aliyepinduliwa na Fidel Castro. Jambo hilo lisingewezekana ikiwa bado Fidel Castro yuko hai, hivyo njia pekee ilikuwa ni kumwondoa kwa kutoa uhai wake. Hivyo leo nimekuandalia majaribio mbalimbali ya kuchukua uhai wa Fidel Castro. Makala hii imeandaliwa kwa ushirikiano wa Deo Kayuni Ndauka. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Kabla hatujaendelea, ningependa kwanza nikupe historia kidogo ya Fidel Castro. Fidel alizaliwa mwaka 1926 katika eneo la Biran huko Oriente kaskazini mwa Cuba katika familia ya watoto saba. Baba yake alikuwa mwanajeshi mhamiaji kutoka Uhispania aliyelowea Cuba tangu mwaka 1898 na kuwa mkulima wa miwa aliyefanikiwa sana. Ilipofika mwaka 1945, Fidel Castro alikwenda jijini Havana, makao makuu ya nchi ya Cuba, kuendelea na elimu yake ya juu. Huku alisoma sheria katika chuo kikuu cha Havana maarufu kama Havana University. Alipokuwa chuoni Havana University, Fidel Castro alianza kuvutiwa na siasa kutokana na uongozi mbovu wa Batista. Inadaiwa sheria ngumu zilizowekwa chuoni hapo zilimfanya yeye na wenzake watake kuleta mabadiliko. Mwaka 1953 alianza harakati za kisiasa na kijeshi kwa kuanzisha mipango ya kupindua serikali ya Batista. Katika jaribio lake la kwanza, walipigana na majeshi hayo na yeye akiwa kiongozi, lakini hawakufanikiwa. Hivyo Fidel Castro alikamatwa na alinusurika kidogo kuuawa, lakini mwisho wa siku akapelekwa mahakamani kwa kesi ya uhaini na akafungwa jela kwa miaka 2. Baada ya kumaliza kifungo chake, Fidel Castro alikimbilia uhamishoni nchini Mexico mwaka 1955 ambako alikutana na mwanamapinduzi Ernesto Che Guevara ambaye mawazo yao na harakati zao zilifanana, hivyo wakakubaliana kufanya kazi pamoja. Walipokuwa Mexico, walikuwa wakijiandaa na kufanya mazoezi ya kijeshi, na mwaka 1956 walirejea Cuba kuendeleza mapambano. Kwa mara ya pili, Fidel Castro aliongoza jeshi kubwa kidogo la watu kufanya mapinduzi na hatimaye mwaka 1959 dikteta Batista akapinduliwa na Fidel Castro ambaye kwa wakati huo alikuwa na umri wa miaka 32 na jeshi lake wakachukua nchi. Baada ya kuanza kutawala na kuleta mabadiliko makubwa nchini Cuba na kuanza kuzisaidia nchi za dunia ya tatu katika harakati za kujikomboa, Marekani ikaanza kuiandama Cuba na Fidel Castro. Kama nilivyokueleza hapo awali kuwa Marekani ilimuona Fidel Castro kama dikteta. Na kwa mujibu wa kiongozi wa zamani wa intelijensia ya Cuba, Bwana Fabian Escalante, alidai chombo cha kijasusi cha Marekani CIA kupitia marais wake 11 ndani ya miaka 40 walipanga jumla ya majaribio yanayozidi 600 ya kumuondoa Fidel Castro, lakini yote yalishindikana. Hivyo leo tuyatazame baadhi ya majaribio hayo. Namba 1. Sigara. Kama utakuwa umeangalia vizuri picha nyingi za Fidel Castro, lazima utakuwa umeona akiwa katika pozi mbalimbali akiwa na sigara. Fidel alipenda sana kuvuta sigara, hivyo CIA waliona hatua ya kwanza ya kumuua ni kupitia vitu anavyovipenda. Hivyo mwaka 1961 CIA wakapanga kupenyeza sigara yenye bomu kwa Fidel Castro kupitia kwa polisi mmoja ambaye mpaka leo hajafahamika ni nani, lakini mpango huo ulishindikana Kwani baada ya sigara hizo kumfikia askari huyo, haikueleweka nini kilitokea baada ya hapo. Namba 2, ice cream ya sumu. Fidel Castro alipenda sana sigara na ice cream, na kwa kulitambua hilo, CIA walimpanga kiongozi wa kundi la mafia apenyeze sumu kwenye ice cream ya Fidel Castro. CIA walimchagua mafia huyo aliyekuwa akimiliki kasino, kwani baada ya